Zaidi namshukuru Mungu kwa kumchukua mwanangu akiwa bado mdogo na kunitia mimi nguvu ya kuendelea na harakati za kutimiza utukufu wake kupitia watoto wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili ni kushukuru wewe pamoja na bunge lako tukufu kwa kukubali mwaliko wangu kuja kunizindulia taasisi hii. Nimefarijika kukuona wewe pamoja na watu wa kada yako waliofika hapa. Nimeamini Mungu ananipenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee ni washukuru wadau wa kutoka mataifa mbalimbali waliofika hapa kwa lengo hili. Tunao ugeni kutoka Marekani, tunao pia ugeni kutoka ubalozi wa Canada. Nawashukuru sana. Ugeni pia kutoka ubalozi wa Nigeria. Nawakaribisha na kushirikiana nao kwa kila namna. Lakini pia wapeleke ujumbe nchini kwao kuwa Tanzania ni nchi nzuri, ina mazingira mazuri ya kuweka ushirikiano wenye ustawi wa kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia ni washukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa pamoja nami katika kuandaa hii foundation mpaka kufikia leo tunaizindua. Natambua mchango wa watu wengi ambao siwezi kuwataja wote ila wanajijua. Hii ni kwa yoyote aliyehusisha kwa chochote, iwe kikubwa au kidogo. Mimi nashukuru sana na ninatambua, asante sana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru wageni wote waalikwa kwa kuona umuhimu wa kufika hapa kuungana na mimi na kutimiza lengo hili. Shukrani hizi za ugeni ziwaendee pia wote waliojitolea kuchangia foundation hii, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa inaenda kuendeshwa kwa rasilimali za misaada, maana hapo awali tulikuwa tunafanya kwa kutumia pesa zetu wenyewe na wadau waliotuona na kutuunga mkono kwa kiasi chao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliyesimama mbele yako hapa ninaitwa Rose Alphonse Nungu. Ni mama wa marehemu Patrick. Kwa hiyo The Patrick Foundation ni taasisi isiyotengeneza faida iliyoanzishwa kwa lengo la kuwasaidia watoto wenye magonjwa sugu kote nchini. Limetumika jina la Patrick ambaye ni mwanangu kwa kuwa yeye ndiyo chanzo cha haya mambo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanangu alikuwa mcha Mungu sana na ndiye aliyenifanya mimi nikaokoka. Na zaidi alikuwa ana upendo sana kwa watoto wenzake na alikuwa akiwashauri wampende Mungu, hivyo mimi nitamfikishia upendo kupitia taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto wangu Patrick alifariki kwa ugonjwa unaojulikana kwa jina la brain tumor, uvimbe sehemu ya ubongo. Lakini pia alisumbuliwa sana na kuvimba na kusagika miguu. Mimi kwa kushirikiana na madaktari tulijitahidi sana kuokoa uhai wa mwanangu, lakini Mungu alimpenda zaidi akachukua uhai wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote yaliyotokea, mimi ni mwanamke mwenye uchungu na mapenzi kwa watoto kama alivyo mwanamke yoyote aliyekamilika. Hivyo niliumia sana kumpoteza mwanangu, hasa akiwa bado na umri mdogo sana. Mungu amrehemu mwanangu. Maumivu yaliyonipeleka kujikuta napata hamasa ya kuwasaidia watoto wengine wanaosumbuliwa na magonjwa sugu yanayofanana na gonjwa lililomuua mwanangu, ili pengine machungu niliyoyapata mimi yasiwakute wanawake wengine na familia nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wengi wamekuwa hatarini kwa kiasi kikubwa kwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kwa urahisi zaidi tofauti na watu wazima.
Na magonjwa haya hugusa watoto kwa jamii zote za kimaskini na zenye uwezo na zile za vijijini na mijini. Kuna baadhi ya familia duni ambazo watoto wanakumbwa na magonjwa ambayo matibabu yake ni gharama sana, na wao uwezo wanakuwa hawana au hata elimu juu ya upatikanaji wa huduma za bima ya afya hawajapewa. Na kwa mimi kama mama niliyeweza kuuguza mtoto wangu kwa muda wa miaka takriban 2 mfululizo hospitali tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, ninazifahamu changamoto nyingi ambazo wamama wanazipitia licha ya gharama ya kuwa juu sana. Hivyo basi nikaona kumbe kuna namna naweza kushirikiana na familia hizi kuhakikisha tunawapatia watoto matibabu na kuokoa maisha yao. Kwa hiyo niliamua mimi mwenyewe kwa gharama zangu, muda na rasilimali kuzunguka baadhi ya maeneo ya vijiji ikiwa ni pamoja na mikoa Dodoma, Morogoro, Geita, Mwanza na Dar es Salaam, kuzunguka kwenye jamii na kuwaona, kuwasaidia watoto wenye changamoto hizi za kiafya. Na harakati hizo zilizaa matunda ambapo niliweza kukutana na watoto 30 ambao baadhi yao niliwasaidia wakapata matibabu kabisa na wengine matibabu yao ni hadi nje ya nchi. Hivyo basi bado naendelea kufanya mawasiliano nje juu ya kupata msaada kwa ajili ya watoto wao. Lakini nasikitika kukupa taarifa kuwa mwezi Septemba nilimzika mtoto wangu mmoja niliyemkuta amefungiwa ndani kwa muda wa miaka 3 huko Madale, akiwa afya yake imedhoofika sana, huku mwili wake ukiwa umeshambuliwa na vidonda vikubwa kila sehemu. Ulimi wake pia ulikuwa umekatwa vipande vipande, hivyo hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Kama mama nilijitahidi sana kuokoa uhai wake kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hali yake ilianza kunawili baada ya muda kidogo, lakini Mungu alimpenda zaidi, hivyo akatutoka akiwa hospitalini. Roho yake ilale mahali pema peponi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwanamke mjasiriamali mdogo na wa kipato cha chini. Kwa kadri nilivyoendelea kutembelea miji mbalimbali, niligundua kuwa kuna watoto wengi wenye matatizo tofauti tena makubwa na wanahitaji msaada kwa matibabu ya haraka. Ila kutokana na ufinyu wa kipato changu, bajeti yangu haitoshi kusaidia watoto zaidi. Hivyo tunashindwa kuendelea kutoa huduma kwa watoto wengine kwa wingi zaidi na wenye uhitaji wa msaada. Hivyo mimi mwenyewe kwa kushauriana na watu wenye nia njema niliamua kuweka lengo la kuanzisha foundation iitwayo The Patrick Foundation, ikiwa ni njia ya kumwenzi mwanangu na ili ikiwezekana tuweze kupata wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi ambapo watanishika mkono pamoja na serikali kuhakikisha tunaendelea na juhudi za kuokoa maisha ya watoto kwenye jamii. Kama nilivyoeleza hapo awali kuwa lengo kuu la taasisi hii kuwafikia na kuwapa msaada wa matibabu watoto wenye magonjwa sugu na yale yaliyokuwa yameshindikana kwa nchi nzima.